Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana kupata nafasi hii, nami nitaongea kwa dakika zisizozidi 3 kwa sababu nitakayoongea yataeleweka kweli kweli. Jambo la kwanza katika mambo ninayotaka kuyazungumza ni kuipongeza familia ambayo imeandaa tukio hili muhimu na adhimu kwa ajili ya kumtaja Mtume wetu Muhammad. Ni jambo kubwa sana. Katika maandalizi ya tukio hili nilipata kuwa na nafasi ya kuzungumza na Sheikh Wesu, akanieleza ratiba ya tukio zima ambayo ilianza pia na kutoa mchango wa damu kwa wenye uhitaji. Fursa hii kuwashukuru sana wale wote waliojitolea damu kwa niaba ya serikali. Nataka niseme tu kama kuna huruma kubwa ni ile huruma ya kutoa sehemu ya mwili wako ili mtu mwingine aweze kupata nafuu. Kama mnavyofahamu, damu haiuzwi na wala haitengenezwi kiwandani. Ni lazima mtu aliye hai mwenye moyo safi aamue kutoa sehemu ya damu yake ili mwingine aweze kuishi, aweze kupata matibabu, aweze kupona. Kwa hiyo ninawapongeza sana wale wote waliojitolea, lakini ninapongeza zaidi wazo hili na katika kuadhimisha siku hii muhimu ya kuwakumbuka wazazi wao, basi na wengine tuige mtindo huo kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Jambo la pili, niliona nizungumze kabla ya mashehe hawajazungumza. Inawezekana kuzungumza kwangu kutawafanya wazungumze waliopanga kuyazungumza na wabadilishe kidogo ili wazungumze na haya ambayo mtayazungumza. Kwa nini? Kwa sababu katika hadhara kama hizi ndimo ambamo wataalamu wetu, mashehe wetu wakati mwingine watatakiwa kutoa ujumbe na makatazo kadhaa ya masuala yanayoendelea kwenye jamii yetu. Maulidi iliyopita nilikuja nikazungumza, na leo narudia tena. Tarehe 25 mwezi wa 11 kuna binti amebakwa. Tarehe 30 mwezi wa 11, siku 5 baadaye, kuna mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7 amebakwa mpaka amefariki. Amelawitiwa mpaka amefariki. Sasa wakati tunaeleza neema za umati huu, umati wa Mtume Muhammad, mashehe mnaokuja kusherehesha na kuzungumza, msiache kuwaambia hawa waliopo katika umati huu namna ambavyo tunatenda masuala ya aibu na fedheha katika jamii yetu. Nilisema siku ile na leo narudia tena. Tunazungumzia siku 7 tu zilizopita, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7 amelawitiwa na amepoteza maisha. Na sio kama alilawitiwa siku moja, kwa sababu mtoto yule alipokuwa anaumwa, alipokimbizwa hospitali, kabla ya matibabu hayajakamilika akafariki. Kwa hiyo tukaamua kutoa maelekezo achunguzwe, tukabaini kwamba ameharibika kabisa. Kwa hivyo jambo hili nitaendelea kulisema mpaka nitakapoondoka Kigoma, kwa sababu kwa kweli mimi katika uzoefu wangu wa kuwa kiongozi katika maeneo mengine, hili hapa Kigoma limekithiri, limezidi. Sasa ukiangalia umma huu unavyopendeza, Na namna ambavyo dini yetu inavyokemea, mimi na imani kila mmoja angeweza kuinama chini na pengine kutoa machozi kwa haya yanayoendelea. Tunaondoka hapa duniani, tunaacha kizazi cha namna gani Kigoma? Tuna mpango gani? Na mimi nikiwa nazungumza maneno haya, napenda kuwaambia wanaume, kwa sababu wanaume ndio wabakaji na ndio wanaofanya ulawiti. Nani anakataa hapa? Mwanamke ana uwezo kubaka? Mwanamke anaweza kulawiti? Tunawaomba wanawake washiriki kikamilifu katika kuwalinda watoto wa kiume na wa kike na kuwafichua wanaume ambao wana tabia hizi. Na wanaume tunawaomba ninyi ambao mnasikiliza, tugeuke kuwa walinzi na kuwafichua watu hawa wabaya wanaoendelea kupoteza maisha ya watoto. Nimesimama mara ya pili na nimeshatangaza misiba miwili ya watoto wa kiume kwa sababu ya kulawitiwa. Na hiki ni kipindi cha mimi na miezi mitatu tu tangu nimefika. Lakini matukio haya niliwaambieni, kwa wiki tunaweza kupokea matukio matatu, mawili, matatu, mawili. Na kila nikipata taarifa hizi nina share na viongozi wangu wa dini. Nilimtumia taarifa hii shehe wa wilaya pamoja na viongozi wengine wa dini. Na waomba waumini wote mlioko hapa, semeni jambo hili, kizazi cha watoto wetu kinaharibika. Na inawezekana wabakaji wako hapa hapa. Mimi nasema kwa sababu sio kama hawa ni watu wa hovyo kama ninavyofikiria. Inawezekana tu. Sheikh Wesu asije akasema huyo kumharibia hadhara yake, lakini tuambiane kwa sababu dini yetu imekataza. Nimewahi kufanya mjadala mkubwa sana na Sheikh Sabas. Akasema kuna siku atafanya kongamano kubwa sana kwa kushirikiana na viongozi wengine wa dini. Na inawezekana kongamano hilo tukalifanya Januari. Tutaomba wazazi wote wa kike na wa kiume na watoto wao waje ili waambiwe kinachoendelea. Hili jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme na lifungue njia kwa mashehe mnaopewa nafasi ya kuzungumza, waambieni dini yetu inasemaje, inakataza nini katika masuala haya ambayo yanaendelea. Kesho hatujui tutaamka na kufa nani au amebakwa nani au amelawitiwa nani, kwa sababu ni matukio ambayo kila siku yanatokea. Sisemi hivi kwa kuwatisha, ila nawaeleza wazi kwamba hali yetu sio nzuri. La pili ambalo nilitaka kulizungumza, Uislamu ni unadhifu, lakini katika mji wetu wa Ujiji mazingira ni machafu. Sio mazingira yale yanayopaswa kusafishwa na serikali, yani watu wanashindwa kusafisha hata mbele tu ya mlango wake. Ukitembea hii barabara ya lami pamoja na barabara zetu zote, uchafu kila kona. Sasa kwa sababu Uislamu ni unadhifu, safisheni mazingira yenu. Hatuna sababu ya kutumia sheria watu wakamatwe wafanye usafi. Safisheni mazingira yenu. Sijawahi kuona namna ambavyo Uislamu unatumia nguvu kubwa sana kuhimiza usafi. Nguvu kubwa sana. Kila kitu sisi kwetu ni usafi, ni udhu, si ndio? Usafi, kila kitu usafi. Msikitini usafi, kila usafi, fanya hivi usafi. Sasa mbona mazingira hatusafishi? Hii si kama Madina ndogo bwana. Sasa Madina gani iko chafu namna hii? Kitoka tu hapa, yani mtu anaishi hapa mlangoni, nje kuna nyasi. Kwa nini? Mpaka hilo nalo serikali ilete mgambo ikukamate. Basi jambo la pili ambalo nataka nilizungumze, ambayo yanafanya mambo yangu matatu, ni hili: tukemee matendo.
Yale ya ukatili wa kijinsia, lakini tufanye usafi katika mazingira yetu. Ningependa kuona kila mtu atakayetoka hapa, jua likichomoza asubuhi, baada ya siku mbili tukipita katika maeneo haya tuone pia mji wetu wa Ujiji umebadilika, kwa sababu ni mji mkongwe, mji wa heshima unaotengeneza historia ya Kigoma. Lakini ukitoka pale mjini tunakuja Ujiji, ndio unakutana na nyumba kongwe kutokana na ukongwe wa mji wenyewe. Sasa huu uchafu je, nao ni sehemu ya Ujiji? Takataka zimetupwa ovyo, basi tusafishe mazingira yetu. Baada ya kusema maneno haya, inawezekana yasisikike vizuri sana kwenye masikio yenu, lakini kila mkinialika kwenye maulidi nitasema mpaka pale nitakapokuwa sitapata fursa ya kupokea taarifa za ubakaji na ulawiti. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mkuu wa wilaya kaongea maneno mazito na